Uwezo wa Bwana nitasoma maandiko. Yeremia 18 mpaka 16. Nitasoma. Hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Shuka uende mpaka nyumba ya mfinyanzi, nami huko nitakupa ujumbe wangu. Kwa hiyo nitakushuka mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, nikamkuta akifinyanga kwa gurudumu lake. Lakini chombo alichokuwa akifinyanga kutokana na udongo kilichovunjika mikononi mwake. Hivyo mfinyanzi akakifinya kuwa chombo kingine, umbo jingine, kama vile lilionekana vyema kwake yeye. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi kufanyia kama huyu mfinyanzi afanyavyo? Asema Bwana. Kwa vile udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo mlivyo katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Na Mungu abariki maandiko.
Amen. Praise the Lord. Tunapata kujifunza about Mungu. Mungu ni nani? Bwana asifiwe. Tunaenda kujifunza about the potter. Bwana asifiwe. Maana Mungu ndiye yule mfinyanzi. Bwana asifiwe. Na tunaenda kuangalia ama kujifunza kwa undani jinsi ya kupeana moyo wako kwa mfinyanzi. Bwana asifiwe. Ili akakufinyanze akakufanye kama vile anavyotaka. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba mfinyanzi anavyochukua hiyo chombo inakuanga haina shape. Bwana asifiwe. Iko tu. Bwana asifiwe. Then kwa mkono yake inakuanga na kamaji kamaji kidogo. Bwana asifiwe. Anaitengeneza, anailainisha hadi inakuwa venye inafaa ikue. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. So wewe kama mwanadamu ni chombo, na sometimes hizi chombo huwa zinavunjika. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi ukatizame anavyofanya ama kufinyanga kile chombo. Bwana asifiwe. So tunapata kujifunza hapa kwamba we are vessels. Bwana asifiwe. As human beings, kama wanadamu, sisi wote ni chombo ambacho we are in the process of being molded. Bwana asifiwe. And that is why nimesema testimony nikakumbushwa penye nilianzia. Bwana asifiwe. Yeah, hata sikuwa nimeokoka. Praise the Lord. Nilikuja nikaokoka baadaye. Hata juzi nimekutana na pastor yule ambaye aliniongoza. Unajua kuna ule ambaye anakuongoza word by word kwa kupokea Yesu. Bwana asifiwe. Alinipata mahali akashtuka, akaniangalia akasema, "Wow, is it you? It has been 13 years." Nikamwambia yes. Bwana asifiwe. Akaniuliza, na unaendelea aje? Umepotelea wapi? Nikamwambia niko tu. Tukaongea ongea, nikamwambia, akaniuliza uko wapi? Niko kwa kanisa, unafanya nini? Nikamwambia hata mimi ni pastor. Akafurahia sana kusikia kwamba nilishikilia imani na sijawachilia. Bwana asifiwe. Ingawa nilitoka kwa kanisa yake, lakini alifurahia kwa maana aliniwacha, aliweka kitu ndani yangu na anaona bado iko. Praise the Lord. So in during hii process yenye sikukuwa na yeye hadi nimekutana na yeye, alinipata nikiwa kijana. Bwana asifiwe. Akanihubiria injili, tulipatana na yeye nikitaka kuwa msanii. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeandika wimbo kama 10, albamu mzima, nimepata producer. Praise the Lord. Nataka kwenda kuproduce magengeton. Bwana asifiwe. Na producer kwanza alikuwa ananisponsor free. Vitu za dunia ni mzuri. Bwana asifiwe. Alikuwa ananiambia huna pesa usijali, albamu ya kwanza bure ni yangu. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilikuwa katika hizo harakati nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye akanihubiria injili, na nikawa namuuliza swali moja. Before niokoke bado naweza okoka na nikaimba hizi wimbo kwa maana ni passion niko nako. Bwana asifiwe. Akaniambia hauwezi tumikia ufalme mbili. Bwana asifiwe. Either uchague moja uachane na ingine. Bwana asifiwe. Na akaniambia, baadaye alikuwa muungwana, akaniambia nimekupea dakika kama 10 hivi, fikiria. Akarudi ndani, walikuwa wana practice hapo praise and worship, ilikuwa ka center fulani. Praise the Lord. Akaniacha hapo 10 minutes, nikakuna kichwa, nikafikiria, nikatafakari. Bwana asifiwe. Aliporudi akaniuliza umeamua? Nikamwambia yeye nimeamua. Akaniambia amefurahia, akaniongoza katika maombi ya toba. Bwana asifiwe. Na akanikaribisha nikajiunga nao. Bwana asifiwe. Akaniambia pia huku unaweza imbia Yesu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndo nilianza safari yangu ya wokovu hadi leo. Bwana asifiwe. So wewe uko mahali hapa, umeanza safari yako na Yesu. Wewe ni kama ile chombo ambayo Mungu alimwambia Yeremia aende angalie inavyofinyangwa na inavyoumbwa. Bwana asifiwe. Na hiyo chombo ikiwa imevunjika, yule mfinyanzi ako na uwezo Na tukiwa mahali hapa tunanyenyekea chini ya askofu wetu ambaye ni mfinyanzi. Bwana asifiwe. Maana hata yeye akiniokota nilikuwa fugodhari. Bwana asifiwe. Nilikuwa mtu mkebe, anko anajua. Bwana asifiwe. Maana nilikuja hapa wakanifanyia deliverance, alikuwa anko Pastor Jane na Bishop. Bwana asifiwe. Wakatoa kile kilikuwa ndani yangu wakaweka yao. Bwana asifiwe, ambayo ni ya juu mbinguni. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimesimama mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. So wewe uko mahali hapa, kuna jambo ambalo Mungu anatengeneza ndani yako. Praise the Lord. Kuna kitu ambacho Mungu anafinyanga ndani yako. Bwana asifiwe. Na ukiwa mnyenyekevu na kunyenyekea, kuna mambo ambayo hayawezi kukushinda. Bwana asifiwe. Na ndio maana leo nataka tujifunze kuhusu kupatiana moyo wako kwa Mungu ili akaufinyanze. Bwana asifiwe. Giving your heart to the Lord. Bwana asifiwe. Wakati unampa Mungu roho yako, haimaanishi ile roho yenye inapiga damu. Bwana asifiwe. Kazi ya roho ni kupiga damu. Bwana asifiwe. But when you give your heart to God, inasimamia vitu mingi. Praise the Lord. The Bible inatuambia tukuje kwa mbele zake kama vile tulivyo. Bwana asifiwe. Una surrender to God the way you are. Bwana asifiwe. And by his power he will break you and mold you to whatever he wants you to become. And that is why wewe as a person, as a believer, you are not supposed to be in competition with anyone. Bwana asifiwe. Usijikompare na mtu, usibishane na mtu. Bwana asifiwe. Usiige mtu. Bwana asifiwe. Maana vile Mungu anataka kukufinyanga ni design yenye yeye mwenyewe anajua in a unique way. Bwana asifiwe. Anataka akufinyange, by the time hiyo chombo inamaliza kuundwa na matope inawekwa kwa moto. Bwana asifiwe. Ikishapitishwa ndani ya moto ndio inakuwa strong. Bwana asifiwe. But then again, nikiwa naangalia ndani ya mafunzo nikapata kuwa kumba kuna watu ambao wameweka mioyo zao zimekuwa ngumu kama mawe. Bwana asifiwe. Ili hata Yesu anapojaribu kuvunja mioyo yao ivunjiki, ama hizo chombo zao, unajua kuna ile mchanga hata ukimwaga maji isikiangi maji. Bwana asifiwe. Kuna mchanga kama hiyo haishiki, and that is why yule mfinyanzi anatumia specifically clay soil. Bwana asifiwe. Maana clay soil inashika. Bwana asifiwe. Kuna wengine ni changarau. Changarau ishikangi maji. Bwana asifiwe. Unaiweka kwa maji inapita tu, iko hapo. Bwana asifiwe. Hata changarau yenyewe si huwa inatolewa kwa maji. Bwana asifiwe, inaharvestiwa kwa maji. But unakuta unaweza iseparate with the water. Bwana asifiwe. But ile clay ukishaiunda huwezi toa maji ndani yake tena. Bwana asifiwe. So kuna watu ambao wamesha seme wamebobea. Bwana asifiwe. Wamekuwa ile mchanga ngumu, hata Yesu afinyange aeke maji aje aishikani. Bwana asifiwe. So you as a believer, be wary of such people. Ukiwaona we waelewe tu venye wako. Bwana asifiwe. Maana jua au stage yenye wako labda walichomwa wakakuja wakakauka wakapasuka wakakuja wakaundwa tena wakachoma, hadi inaharibika. So unajua ukichoma sana pia inaharibika, inakuwa jivu. Bwana asifiwe. So there are those types of people that wewe hujafika hiyo level na wamefika hiyo level. And when you come in the house of God, hao ndo watu wenye wanajaribu kuvunja wengine imani. Bwana asifiwe. Wanajaribu kukuangusha imani yako. Bwana asifiwe. So when you come, know that you've come to a potter. Bwana asifiwe. Na nikawa napewa hiyo ufunuo wakati tulikuwa tunaombewa hapa kwamba uko mbele ya mfinyanzi, mwalau akufinyange. Bwana asifiwe. Alau huyo mfinyanzi akufinyange. Bwana asifiwe. Maana wewe mwenyewe hauna uwezo, wewe ni chombo tu. Bwana asifiwe. Hauwezi jiunda venye wewe unataka. Bwana asifiwe. Lazima kukuwe na yule ambaye ni master ambaye anakutengeneza. Bwana asifiwe. And so tunajifunza kwa hii word kwamba tunafaa tujiallow kukua that clay soil iko nyepesi, kama mtoto anakuanga mwepesi mwepesi. Bwana asifiwe. Unaanza kumnyoosha mtoto akizaliwa, naonanga ati kichwa iko nyepesi nyepesi, wanaishape. Bwana asifiwe. You have to be like that baby mwenye amezaliwa. Praise the Lord. Mnanipata? You have to be like that baby ambaye amezaliwa, mwili wake unaumbwa. Hata mtoto akigrow unasikia nyorosha mifupa, lazima afanyiwe ka exercise. Bwana asifiwe. That is the process of growth. But when you come before the potter, na wewe unaona usha grow. Bwana asifiwe. Na unakuta hata wengine wameingia kwa mfinyanzi, lakini hao ndo wanataka kuambia mfinyanzi venye anafaa kufanya. Bwana asifiwe. Ama wanaanza kupigana na mfinyanzi. Bwana asifiwe. Kwa maana wameshakauka. Praise the Lord. So when you come to the potter, jiallow ukue that clay. Kuja venye uko.
Jikubalie. Bwana asifiwe. When you come like that before Jesus, anakuchukua, anachukua ile moyo wako. Bwana asifiwe. Anaifanya nyumba yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ataiunda na ile shape yenye anataka, ile design yenye anataka, because Biblia inatuambia there is no house that a man can build for God to live in. Hakuna nyumba unaweza mjengea aishi. Bwana asifiwe. So ni wewe umwallow kwa roho yako ajenge nyumba yenye yeye mwenyewe atakaa ndani, design yake. Kama ni 3 bedroom, ni 5 bedroom, kama anaona atatoshea kwa bed sita, wewe acha unde na design yake. Bwana asifiwe.